Ndugu yangu Maganga, nikukaribishe.
Karibu sana Mheshimiwa Mbunge wa jimbo la Mbogwe. Naomba tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Mbunge.
Haya, asante sana kaka yangu MNEC. MNEC, kwa kuwa shughuli hii naona inaenda kiprotocol, na hapa yupo kaka yangu ambaye ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa, ni muombe kwanza atangulie kusema yeye, alafu mimi nitamalizia baadaye, kwa sababu kiprotocol wewe ni bosi wangu, si ndio? Wewe unakaa na rais kila wakati, lakini pia wewe utalijadili jina langu 2025 kama nitataka kuendelea na siasa. Kwa hiyo umefanya kwanza jambo jema, nikupongeze sana kwa kutupa milioni 10 Mbogwe. Nikuombe sasa kaka yangu mjumbe wa mkutano mkuu na mbunge niliyegombea naye mwaka 2015, na pia Mungu akitusaidia 2025 tutagombea wote. Sema neno hapa bila kuogopa.
Amina.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nisiseme mengi, niombe tu kusema kwamba nikuunge mkono pale ambapo wewe tayari umeshaweka mkono wako.
Makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi.
MSAFI kwa kutenga muda wako kuja kushirikiana na wananchi wa Mbogwe. Si mara ya kwanza kukuona ukishirikiana nao, mara zote tukiwa tunakuja hapa tunakukuta, lakini nimeambiwa na shughuli hii kuna mkono wako. Mwenyezi Mungu akubariki. Lakini kwa kiasi hiki ulichoahidi, sio kwamba una pesa nyingi kuliko watu wengine, ni moyo uliojaliwa wa kutoa. Umejinyima wewe na familia yako, umekuja kuwainua kina mama wa wilaya hii ya Mbogwe kuhakikisha wanakwenda kuimarika kiuchumi na wanaendeleza maisha yao. Tunakushukuru sana na tunakuombea. Ni wachache wenye moyo kama wa kwako. Kutoka ulipo kwenye kituo chako cha kazi kuja hapa hauwezi ukatembea siku moja, unasafiri zaidi ya masaa 12, 24, lakini ukasema wewe hautaangalia umbali wala hutaangalia unasafiri kwa vyombo vya moto, utakuja kushirikiana na kina mama wa Mbogwe. Na leo umefika na umetuchangia pesa kwa niaba ya kina mama wa wilaya hii ya Mbogwe milioni 4. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Tunasema siri ya uongozi ni kuacha alama. Siri ya uongozi ni kushirikiana na wale ambao wamekupa nafasi ya kuoa mwakilishi wao kuwatangulia. Walikuamini kwenye nafasi ya mjumbe wa mkutano mkuu, na leo hujawaangusha, umekuwa na wao bega kwa bega. Hiyo inamaanisha kwamba nafasi walioitumia siku hiyo kuacha shughuli zao kuja kukuchagua wewe, leo wanaiona faida yake na wanaona matunda ya kwa nini wewe walikuchagua.